My husband and I'm pregnant.
Uko na mimba?
Yeah, 6 months.
Unataka?
Nimekupenda.
Unanipenda kama nani? Mi sitaki. We.
Gosh, huyu ni brother yangu unafanyia hivi.
Ni nini ananipea?
Sasa mbona umfanyie hivyo?
Ni wewe unafaa kunipea ama ni yeye?
Mbona ugonge? Mbona salimia huyu?
Babe, like seriously? Like seriously? All this years, haujanimiss mimi?
Sasa unanibeb na hata huwezi msalimia. Si umsalimie kwanza ndio ujue ni nani.
Huyu ni nani kwangu? Namsalimia kama nani?
Msalimie kwanza then you will know what next.
Kama wait.
Hiyo pete ilikuwa ya mashetani. Hiyo pete angejaribu kuivaa hivi, na nataka nimwambie kwamba alifanya vizuri hakuvaa hiyo pete, kwa sababu angevaa angekuwa mwenda wazimu na angeweza kusahau vitu zake zenye alikuwa amempea.
Eh.
Alafu hii pete yenye ulikuja nayo airport, umeitoa hiyo pete, ulitoa wapi?
Hiyo pete hiyo si ni ya kanisa? Ni ya kanisa hiyo.
Ulitoa kanisani? Natuambia ni ya kanisa, ulitoa kanisani?
Kwani ni harusi tu kawaida tu. Hiyo tu ni ya wapendanao. Nilimletea tu hivyo, kwa nampea tu hivyo anipende na maisha yangu na yeye iendelee. Juu mi bado nilikuwa nampenda. Hizo vitu zingine mlikuwa mnasema sijui oh, hiyo nao sielewi. Pete nao ni ya kanisa.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who come in for the first time, naomba make sure you do what? Make sure you subscribe. And for the returning subscribers, naambia I love you so much. So manze, last time tulikuwa hapa na daktari, tulikuwa na mchana wetu hapa Mora. So muliona vile tuliongea guys. Kuna ile mambo tumejua hata tukuwa tunajua. So ndo maana nimetafuta ama jamaa wetu hapa wanaitwa Benja na Jaymo ndugu yake hapa. So daktari ndo amenisaidia hata nimeupata. So before tuende into nafsi, kwanza wacha kwanza tujue kila mtu anaendeleaje na anashinda vipi. So Mora, uko aje?
Not that fine, but I hope I'll be okay.
More than okay, don't worry, sawa?
Okay.
Daktari uko aje?
Niko salama kabisa.
Ndugu yangu hapa Jaymo, uko aje?
Niko poa, niko poa manzi. Hata ninakuanga tu poa.
Uko tu fiti kabisa kabisa.
Niko tu poa, sina maneno yoyote, niko tu best.
Okay, na ndugu yangu Benja uko aje?
Mimi niko fiti kabisa nashukuru.
Leo umeacha bibi wapi? Sijamuona? Hamjakuja naye?
Alipata kashughuli kidogo, angeweza kufika.
Okay. Na leo umechoka, rada ni gani?
Nilikuwa nimetoka mbali.
Ati umetoka mbali? Okay. Guys, muliona last time vile tuliongea. So daktari alimenisaidia nimepatana na majamaa. So kuna ile mi nataka kuuliza ndugu yangu hapa Jaymo. Mlikutana na ndugu yako. Ulisema huyu ni ndugu yako kabisa eh?
Huyu ni ndugu yangu.
Uko sure ni ndugu yako ndugu ndugu? Najua mi naweza kuita wewe ndugu yangu sababu kila mtu ni ndugu ndugu kwa hii dunia, lakini sasa nyinyi mmezaliwa na baba mmoja ama ni aje na mama mmoja? So, okay, do you share a father or mother?
Ni ndugu yangu huyu jamaa.
Ni ndugu yako kindugu kindugu.
Kindugu.
Okay. Benja, na wacha niulize Benja pia. Benja, huyo ni ndugu yako huyo?
Huyu jamaa ni ndugu yangu, kwani wewe hutuamini? Huwezi niamini? Huyu jamaa ni ndugu yangu, ndo mdogo wangu, ni ndugu yangu sasa, kwa hivyo unafaa kuwa unaniamini. Tumekuwa na wewe kwa muda na unafaa kuwa unaniamini.
Ndugu yangu, unajua mnanichanganya.
Ni ndugu yangu Jambe. Si ati ni nini? Huyu ni ndugu yangu. Ama wewe unataka aje? Si ni ndugu yangu tu kawaida Jambe. Ni ndugu yangu. Ndugu yangu.
Na kwenyu mko wangapi kwenyu?
Sitaki kujua hiyo sana lakini huyu sasa ni ndugu yangu.
Sasa ni sinauliza tu kwenyu mko wangapi, na si vibaya kuuliza ndugu yangu. Kutaka kujua kwenyu mko wangapi si mbaya.
Tuko wawili mimi na yeye.
Mko wawili peke yake? Mko wawili kwenyu vile mko hivi?
Tuko wawili.
So tuko hapa na Mora. So Mora alisema hiyo mambo yenyu pale vile mlikuwa mmepanga panga pale. Yeye hataki hiyo mambo. So in short, na pete yenye ulikuja nayo airport iko wapi?
Hiyo sijui hata venye nimefika hapa, hiyo vitu sijui nimeiacha wapi. Nimefika tu hapa.
Ndugu yangu bana, ati hujui umeiacha wapi?
Sijui venye nimefika hapa, nimekuja tu nimepata tu nimepatana na nyinyi hapa. So sijui sasa venye kutakuwa hiyo sina hiyo pete.
Wah, ni makuu sana. So Benja, nikuulize, umejaribu kuongea na Moraa tangu tutoke airport?
Mi kwa kweli sijaongea na yeye juu kuna venye alionyesha madharau hiyo siku ya airport. So sijaongea na yeye.
Alikuonyesha madharau gani sasa?
Kukataa ndugu yangu.
Sasa kukataa ndugu yako ni madharau kweli? Si kila mtu ako na principle yake. So kama aliamua yeye haezani na ndugu yako, si maybe alikuwa na uamuzi kwa upande wake pale. So unaweza mjaji kwamba kusema ni madharau kweli?
Hiyo ni madharau pia, hata kuniitisha pesa zenye alikuwa ameamua kunisaidia hapo kitambo. Hiyo ni kama ni madharau.
Sasa wewe unaichukulia tu kabisa ni madharau.
Kwangu mimi ni madharau.
Yeah, lakini si pa kujaji mtu kwa sababu kama alikuwa ameitisha kitu alikuwa amekupea na si mbaya, si aliona upande wako pale ulikuwa umemcheza ukakuja na mwenye ulikuwa unaita bibi yako pale mko mpaka na mimba. Sasa unajua ingekuwa ni wewe brother yangu tu, si hiyo kitu ingekuna, si ndio? Lakini kusema tu ukweli.
Of course ingekuwa mimi haingenifurahisha, but pia yeye angechukua muda achunguze, ajue the reason why nilifanya hivyo, ama ilikuwa ukweli ama uongo. So alikuwa take time. Sasa haku take time.
So unataka take time ndo afikirie aolewe na brother yako?
Angemkubali tu kidogo. Aone venye vitu zinaenda.
Okay, na ndugu yangu hapo umejaribu kuongea na Moraa tangu toke airport?
Tuna tumiananga na yeye message lakini nikaa bado hajanikubali.
Unamtumianga message?
Tunatumianga yeye na yeye lakini hajai niambia kama amenipenda. Juu mimi nilikwambia nayo nimeshampenda, hata nilimwambia lakini hata yeye bado yeye hajaniambia kama ananipenda. Tunaweza ongea lakini ikifika tu mwisho namuuliza unanipenda na bado hajakubali.
Mnaongea naye si Moraa huyu jamaa anasema aje ati mnaongeanga si ya
Ati tunaongeanga. Mimi tunaongeanga na wewe. Ajielewi in fact. Ananitumianga messages sijui nakupenda nini nini, of which mimi sina interest na yeye. Sijai reply back. Simtaki.
na we jamaa unasema aje ati mnaongeanga naye? Si wewe mnaongeanga naye wapi?
Tuna texting na yeye kwa message lakini hajai kubali kama ananipenda.
Hiyo ndio unasema tunaongeanga.
Hiyo si kuongea. Unajua kuongea ni bro, ni utext mtu na yeye kutext back, unaona? Hiyo ndio kuongea. Sasa maybe kama ni wewe unamtumia tu text na maybe hajaongea na wewe, si umesukuma sukuma message, si ndio?
Nimesukuma sukuma nayo, nimesukuma nayo. Ni mingi.
Na ndugu yangu nikuulize, uko na demu na date na yeye?
Ah, mi sina.
Hauna demu na date?
Ah, mi sina. Nilikuwa nataka yeye peke yake.
Uko sure unatuambia ukweli?
Ah, jambe mi sina demu ya, sina.
Alafu hii pete yenye ulikuja nayo airport, umeitoa hiyo pete ulitoa wapi?
Ah, hiyo pete hiyo si ni ya kanisa. Ni ya kanisa hiyo.
Ulitoa kanisani? Unatuambia ni ya kanisa, ulitoa kanisani?
Kwani ni harusi tu kawaida tu. Hiyo tu ni ya wapendanao. Nilimletea tu hivyo, kwa nampea tu hivyo anipende na maisha yangu na yeye iendelee. Juu mi bado nilikuwa nampenda. Hizo vitu zingine mlikuwa mnasema sijui oh, hiyo nayo sielewi. Pete nayo ni ya kanisa.
So Benja, wacha nikuulize tu kweli, kusema tu kweli, unajua wewe haukununulia huyu jamaa pete ukamwambia achukulie Moraa airport?
Sikumnunulia pete.
Unasema ukweli kabisa.
Sidanganyangi. Mimi ni msema tu ukweli. Yeye peke yake ndiye aliamua kwenda kununua hiyo pete.
Unajua ndugu yangu nikuambie kwanza, unaona mwenye unaona hapa ni daktari. So mambo yenyu tumeyajua.
Daktari nini? Huyu ni mzee tu mmeenda mkaokota mwenye hajui kitu.
Ni mzee tulienda tukaokota.
Kuna daktari hapa hivi, mtakuwa mnatudanganya huyu.
Kuna daktari hapo bana, mnatufala nini?
Huyu huyu.
Hakuna
Huyu huyu hakuna kitu hapa hivi.
kitu hapo jambe. Sasa unasema daktari, daktari mgani huyu? Atatuambia nini? Si kuna ndugu yangu hapa. Na tumekujia udenge.
Sawa sawa, hakuna shida. Si kama pia ni maoni, pia ni maoni yenu si mbaya sana.
Shida gani? Hakuna shida hapo. Hakuna daktari hapo. Usituambie maneno ya daktari hapo. Nasikia? Ni hivyo tu.
Hakuna daktari hapo mzee.
Daktari hapa hivi.
Hakuna daktari hapa.
Huko hakuna daktari.
Daktari wa nini kwanza?
Hapa hivi huyo hakuna daktari.
Wa nini? Daktari wa nini? Daktari wa nini?
Okay, si mtajua na mbele kwanza. Unajua ndugu yangu, kitu hamjui, tumejua kwamba hiyo pete mko nayo kuna vile mmepangia Moraa. Hiyo pete kuna mambo mmepanga mfanyie Moraa, achanganyikiwe, mchukue pesa yake, alafu hiyo pesa yenye amekuwa akikutumia usimuombe, na ile vitu mmefanya fanya na yeye asiitishe kitu. Unajua hii mpango tumeijua, alafu huyu si brother yako.
Aje.
Eh?
Aje sasa.
Tutajua.
Kwa nini?
Hiyo ni kama ni mipango yenu ya nyinyi kutaka kumnyang'anya pesa.
Kwani hiyo kutupima hapa.
Ni kama wewe sasa, ni kama wewe ndio umeenda ukamdanganya uko na mganga mwenye anaweza msaidia kutatua mashida. Wewe mwenyewe ni kama huyu mganga ni anataka kumkula pesa.
Haya, ni poa tu. Tutaona, tutajua na hapa, si tuko hapa.
Na hamwezi faulu. Na hamtafaulu.
Tuko wapi? Unasema tuko wapi?
Hamtafaulu. Hiyo itakuwa ngumu.
Kwani itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Okay, ndio daktari.
Kwani wewe ni mzazi wetu.
Unaona kiburi imepanda hii side nyingine sana. Unajua nimejaribu kuongea nao vizuri, nimejaribu kuwaulizia kama wanaweza taka kwa uzuri tu waseme wamepanga nini, wamekataa kuniambia.
Hao wamejaa kiburi tupu. Hata hataki kusema ukweli. Wamejaa kiburi ndio peke yake imejaa kwa akili zenu.
Ukweli gani?
Ndugu yangu, uko na mtu una date na yeye, uko na dem yako una date na yeye.
Ukweli gani anasema? Hakuna mgani huyo? Mgani ako wapi?
Hebu muongee ukweli.
Hizi ndio vitu zenye ulikuwa unaenda kufanya huko Gulf.
Benja.
Hizi ndio ukiwa huku ulikuwa msichana mzuri huko unashughulika na
We, Jaymo.
Unaongea nini ukweli? Huyu
Si ana
Hebu semeni
anasema nini?
madaktari.
ukweli.
Anasema nini?
Hebu sema ukweli nyinyi.
Sema nini?
Sasa umeenda Gulf umeanza kutembea na madaktari.
Wewe tuko na daktari hapa.
Daktari wa nini?
Daktari wa nini?
Wa nini?
Jaribu kusema ukweli nyinyi watu.
Hakuna ukweli wewe.
Ai.
Wewe unafikia hapa ni Gulf.
Hey, unasema nini bwana?
na si najaribu kusema ukweli wake. Mbona mtu akisema ukweli
Gani?
Ukweli
Ukweli gani?
wake inakuwa mbaya?
gani?
Yaani nafikia hapa ni Gulf.
Ukweli gani jambe? Ukweli gani?
Okay.
Kwani hapa hivi ni ng'ambo?
Hapa si Gulf.
Okay, hapa si Gulf. Lakini mtajua tu.
Hizo ni vitu zenye ulikuwa unafanya huko Gulf, hapa hivi haziwezi fanya kazi.
As long as niko na daktari. As long as niko na daktari.
Hata sisi tuko na madaktari wetu.
Mnasema tu kweli. Right.
Hata sisi tuko na madaktari.
Ah, madaktari hata sisi tuko nayo. Sasa unatuambia mzee mwenye umeokota sijui hapa hivi kirao na unamleta hapa hivi kutufala, si ndio?
Ni sawa, ni sawa.
Hakuna daktari hapa. Hakuna daktari hapo mzee.
Ni sawa, ni sawa.
Daktari wa wapi sasa?
Labda kama unataka kuolewa na huyu daktari.
Hai.
Hebu ndugu yako nisaidie simu yako kidogo. Kuna kitu nataka kuangalia.
Unataka aje?
Nisaidie tu simu yako kidogo. Wewe tulia.
Unataka aje? Huyu mzee mwenye umeokota hapa hivi umekuja kutufala hapa
Nataka simu ya
Labda
ati daktari wa wapi?
Simu yangu itasumbua kidogo.
Utasumbua. Utasumbua. Hatunanga simu.
Simu yangu itasumbua kidogo.
Simu ya nini unataka tena?
Naweza taka simu niangalie kidogo.
Haiwezekani.
midomo za nini? Follow the simple instruction.
Ya nini?
Simu yangu itasumbua kidogo.
Ya nini?
So kama unaona unafanya kitu mzuri, si unaweza nisaidia tu simu.
Haiwezekani.
So unajua kuna kitu umefanya mbaya kwa hiyo simu, si ndio?
Kuna vitu wameficha.
Vitu.
Simu siwezi kupea.
Si kuna simu yako jambe? Si kuna simu yako bro? Alafu unataka
Niko na simu yangu
Ule ako na simu yake.
ni nini tena?
ndio.
Ni nini? Si kila mtu ako na simu.
Okay.
Hakuna vitu tunaficha.
Long tutajua,
Simu nayo hatuwapei.
Umekuja hapa hivi kutukutanisha hapa hivi kutufanyia vitu gani hizi tena?
Simu nayo hatuwapei. Labda mnataka kufanyia nini simu zetu?
Mnataka aje sasa? Mnataka aje?
Okay. So umesema huwezi peana simu yako?
Ya nini? Ya nini unataka si ya nini kwanza?
Nakupea simu kama nani?
Unataka kutuibia?
Okay, daktari. Tungeomba sana usaidizi wako tafadhali, sababu unaona sisi hatuna uwezo.
Sasa unajua mimi nataka nikwambie si unajua sisi vile tunafanya kazi.
Lazima ukuwe na kichwa.
Najua nataka nikwambie hiyo kiburi, sisi tumekuwa na watu wengi ambao wako na kiburi.
Kama hii tu kiburi kama hii wako nayo hii.
Hata hii ni kidogo. Na nataka nikwambie vile pia wewe unajua tunafanya kazi.
Ndio maana mimi nimetulia tu.
Sisi hata sisi hatuwezi ongea kwa sababu sisi tunafuatilia mambo polepole. Na mwishowe au unajua hiyo kiburi na kujibishana vibaya hiyo mambo yao yote nimeyajua. Na unajua hawa vijana hata vile amemtoa, vile amemleta, bado wako na hiyo njama. Lakini nataka niwaambie, nataka nimalizane nayo kabisa.
Ni vizuri sababu unajua hata nimejaribu kuongea nao vizuri lakini wamekataa, unaona? Wanajaribu tu kifua imekuwa mbele sana, unajua hata ni lakini ukiwa hapa najua mambo itakuwa tu sawa.
Sasa nataka nakwambie sisi tunaenda na mpangilio kwa sababu unajua sisi tuko na punishment ambayo tunawapea watu kama hao, kwa sababu naona kiburi yao ni mingi sana.
Hiyo itashuka
Na unajua hiyo hata wanataka hata kupigana hapa. Hiyo itashuka kabisa. Wacha nikwambie ndugu yangu. Wewe mwenyewe unajua vile tunafanya kazi na tunaenda na mipangilio. Kwanza sisi tunafuatilia kutoka kwa huyu Moraa, ndiye atatuelekeza kwa sababu yeye ndiye anahitaji usaidizi. Na sisi hatuna uwezo wa kuanza kama yeye mwenyewe hajasema.